Ambalo linasema wahamiaji haramu 1333 watiwa pingu, Warundi DRC waongoza, wenye viwanda waonywa. JPM achangia fedha saruji kanisani. DC mbunge wafariki dunia. Mwanahabari The Guardian aagwa. Waziri mkuu atoa maagizo mazito. Gazeti la Habari Leo, Balozi asema macho ya dunia sasa ni kwa Magufuli. Moto wazuka bwenini na kuua wanafunzi 7 huko Nairobi, Kenya. Mwakyembe Dr. Salim Lusinde waisifu China. Viwanda vingine 11 hatarini kupokonywa. Habari kamili iko ukurasa wa 4, na kuna habari picha ikimwonyesha Rais John Magufuli na mkewe Mama Janet wakiombewa sala na maaskofu wa kanisa la Adventista wa Sabato Magomeni, Dar es Salaam jana. Sala hiyo iliongozwa na askofu mkuu wa jimbo kuu la Kusini mwa Tanzania Mark Malekana. Gazeti la Mtanzania, jaji aliyefuta uchaguzi Kenya pasua kichwa, Kenyatta amtisha lakini hang'oki, aliwahi kumjibu kuwa yeye si mradi wa serikali. Gwiji wa habari Muhingo hatunaye tena. Majanga 11 ya Manji, Lema ahojiwa kwa saa 3 kuwaita madc wapumbavu. Tanzania Daima, Bombadia akashi ya katiba mpya vyarudi. Lowassa asema nitambeba tena Uhuru. Kenyatta atangaza kiama kwa majaji waliomtumbua, asema amani si uoga au ujinga. Mwanahabari nguli afariki dunia. Moto waua wanafunzi 8, wajeruhi 10. Lema akamatwa ahojiwa kwa saa 3. Mbunge mteule CUF afariki dunia. Gazeti la Sunday News ambalo ni mahususi kwa lugha ya Kiingereza nasema zingatieni uzalendo, waandishi wa habari waambiwa na balozi anayemaliza muda wake wa China Li Shaoqing. Mpango madhubuti kufufua sekta ya uzalishaji maziwa na kuongeza uzalishaji waandaliwa. Vile vile mpango mkubwa wa kupunguza mizigo ya nchi za jirani inayopitia bandari yetu wasukwa kwa kuanzisha bandari kavu mikoa maalum. Nageukia kurasa wa mwisho wa gazeti hili ambalo ni mahususi kwa michezo, na tunaambiwa kwamba umahiri wa Msuva waipa ushindi Taifa Stars. Giniki aing'arisha Tanzania michezo ya majeshi Burundi. Tanzania kusaidiwa na chama cha karate cha dunia ilifaulu kushiriki michuano ya Olimpiki katika mchezo huo inayotarajiwa kufanyika Japani mwaka 2020. Mwanyenza anyakua kombe la mwenyekiti wa klabu ya Lugalo. Gazeti la Tanzania Daima, aise Msuva mbaya apiga mbili za mkwezi, Taifa Stars ikilarua Botswana shamba la bibi. Mitambo Simba Sports Club kutestiwa tena leo. Chirwa Tambwe tumaini jipya Yanga. Habari picha ikimwonyesha beki wa timu ya taifa ya Botswana Simisani Matumo akimvuta jezi winga wa timu ya Taifa Stars Simon Msuva katika pambano la kirafiki la kalenda ya shirikisho la soka ya kimataifa uwanja wa Taifa Dar es Salaam jana. Stars ilishinda 2-0. Mtanzania upande wa michezo, Msuva mashine atupia mbili Stars ikiua Botswana. Mbao ya hapa kumliza tena Van Pluijm, na Wenger asema Sanchez atakuwa moto zaidi. Gazeti la Habari Leo upande wa michezo, Msuva aleta shangwe Stars, kocha Omogo achekelea ujio wa Gyan, Mtibwa yaipa salamu Mwadui, Serena ajifungua mtoto wa kike. Gazeti la Mzalendo upande wa michezo, Taifa Stars kiwango, Msuva aitungua mbili Botswana, Yanga matumaini kibao, Banda ajivunia ushirikiano, Serena Williams ajifungua mtoto mwenye kilo 6. Na sasa tunageukia magazeti mahususi ya michezo. Tunaanza na Spoti Leo. Sema Simba wacheza bonge la akili mechi ya Azam, Msuva aipa Yanga mbinu ya ubingwa, Taifa Stars mambo yamo, PSG sasa waingia matatani usajili Ulaya. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unasema Coutinho amwaga machozi kukwama Liverpool, Rooney arudia utukutu wa kitoto aonywa, Lukaku afunguka usajili wa Ibrahimovic. Gazeti la Dimba lasema Okwi juuko kukodiwa ndege kuiwahi Azam FC.
Stars kiwango, Msuva apiga mbili. Pacha Okwi aanza kujifua Simba. Yanga yaongeza dozi ya mazoezi mara tatu. Nsajigwa awaonyesha mastraika dakika 120. Site kuanika uhuni wa Arsenal kwa Sanchez. Coutinho amepigana vita isiyomhusu. Shishimbi awatuliza mashabiki Yanga. Kurasa wa mwisho, majanga. Kimwana afunguka aliyotokea ndani ya saa 10 kabla Rooney hajakamatwa. Cheki pesa za Neymar zilivyowatoa Udenda Liva. Sikia alichojitetea Ross Barkley, na habari picha hapa ikimuonyesha katuni hapa ikionyesha taswira ya mwimbaji nguli wa Tanzania muziki wa kizazi kipya akisema tofauti na matarajio yangu, badala ya kumzima nimempandisha. Yani msanii huyu alitoa mziki mpya na mwenzake akatoa mziki tena mwingine mpya. Sasa wa kwake inaonekana umedoda, wa mwenzake umepaa, na ndio taswira iko kwenye katuni. Ni utani tu. Na mpenzi mtazamaji, hadi kufikia hapo ndo tumefikia mwisho.